Karibu tena mtazamaji wa TBC1 na tunaendelea na Hadubini hivi sasa. Basi tuangazie habari kutoka kule mkoani Morogoro ambapo shughuli za usafirishaji zimesimama kwa saa kadhaa kufuatia wananchi wa kata ya Mkundi manispaa ya Morogoro kufunga barabara ya Morogoro Dodoma. Wananchi hao wa Mkundi wamechukua hatua hiyo baada ya hivi karibuni kutokea ajali ya basi katika maeneo hayo na kusababisha kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 10. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Hapa shughuli za usafirishaji zinasimama kwa muda. Hii ni kushinikiza mamlaka zinazohusika kuona umuhimu wa kudhibiti matukio ya ajali zitokanazo na mwendo kasi wa vyombo vya moto. Akizungumza kwa niaba ya wananchi wenye viti wa mtaa wa Kilongo A na Kilongo B, kata ya Mkundi, manispaa ya Morogoro, wamesema wamechoshwa mwenendo wa matukio ya ajali zinazogharimu maisha ya wananchi wao.
Tukio la jana ambalo limekwenda kukumbusha machungu ya miaka mingi huko nyuma ndiyo limesababisha wananchi hawa wa mtaa wa Kilongo B na kata ya Mkundi kwa ujumla kufikisha ujumbe wao kwa njia hii. Wananchi wamechoka.
Kama serikali mpo, tunaomba mtusaidie kutuwekea bamsi pale, na hususani hawa dereva waisi wanatupakia, wanapaki sehemu ambayo tofauti na paki ambapo ilipowekwa.
Kufuatia tukio hilo ambalo limechukua saa kadhaa wananchi kufunga barabara hiyo, mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando akafika na kuona namna ya utatuzi wa tatizo hilo, huku kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro akiahidi kulifanyia kazi swala hilo.
Wiki mbili zilizopita tulipokea ugeni kutoka wizarani, wamekuja kuanza kufanya usanifu wa barabara nne, ni nne nane nne ambazo kutoka kule Chalinze na kuelekea wapi? Dodoma. Kwa hiyo barabara itatanuliwa, hiyo barabara ya njia nne, mbili huku mbili huku. Ni kazi ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaifanya na tayari wameshakuja TANROADS wako kazini.
Jamani, tukubaliane, ajali za barabarani zinasababishwa na sisi tunaotumia barabara, tukiwa ni pamoja na wale wanaoendesha vile vyombo vya moto, lakini pia wale tunaotumia barabara. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba si jeshi la polisi kuchukua hatua hasa kwa wale ambao ni waendeshaji wa vyombo vya moto.
Wakati huo huo, daraja la Magole wilayani Kilosa lipo hatarini kusombwa na maji baada ya kuwa mkuu wa wilaya hiyo Majid Mwanga ameomba wananchi kuchukua tahadhari kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, huku akiahidi kuja na wataalamu kuona namna ya kutatua tatizo hilo.
Yangu mimi kwanza kwa watumia barabara wote kipindi hiki ambacho ni cha mvua katika maeneo yote ya madaraja kuchukua tahadhari za kutosha. Kwanza wakiona maji yamepita ama daraja wana wasiwasi nalo watoe taarifa katika mamlaka husika ya TANROADS. Daraja letu hili limepata ufa kama mnavyoona, lakini ufa huu, ili tujue ufa huu una athari kwa kiwango gani, tumewasiliana na wenzetu wa TANROADS, watakuja kutupa majawabu sahihi.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Naam, wakati Morogoro huko wananchi wakifunga barabara wanapokuwa wakifanya shughuli zao ili kupunguza ajali, vifo na majeruhi zisizo za lazima. Mwanaheri Jaza ana taarifa zaidi.
Ajali nyingi zinazotokea barabarani, lawama huangukia madereva kwa kile kinachodaiwa na wengi kuwa ni uzembe wa uendeshaji vyombo vya moto. Katika kukabiliana na hilo, wamiliki wa vyuo na shule za udereva ambao ndio wenye dhamana ya kutoa madereva bora na sio bora madereva wanakutana na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani katika warsha iliyofanyika mkoani Dar es Salaam. Kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Wilbrod Mutafungwa anabainisha lengo la warsha hiyo ambalo ni kuwajengea uwezo wa wamiliki hao kutoa madereva watakaofuata sheria na taratibu zote barabarani.
Tutakapokuwa tumemaliza kikao chetu hiki na hawa watakapokwenda kufundisha au madereva wanavyoendelea, tuwe na uhakika wa kupunguza vifo, tuwe na uhakika wa kupunguza majeruhi katika ajali ambazo zinajitokeza.
Aidha, sheria na kanuni za shule za udereva zikawekewa msisitizo.
Kuwakumbusha wamiliki wa shule za udereva ili waweze kuelewa kwamba kuna sheria na kanuni za kumiliki leseni ya udereva ambayo ni kanuni ya mwaka 1966.
Lakini kuna sheria pia ambayo sasa ni sheria ya mwaka 1965 sura ya 163 ambayo yenyewe ipo kwa ajili ya kuhakikisha inadhibiti ubora wa madereva wanaozalishwa katika shule za udereva.